Unakumbuka wiki moja nyuma nini ulifanya na mwenzako Musa?
Nakumbuka.
Na kwa nini unawasaidia wale wageni? Mnaweka vikao vya kutaka kututoa kwenye himaya yetu.
Hapana, sio mimi.
Najua kila kitu, ni wewe na mwenzako. Ili iwe fundisho, naanza na wewe, maana nishasema sana.
Sasa umekamilika, una uwezo wa kufanya chochote na wakati wowote, ila kumbuka, ukiingia kwenye mawazo tofauti na unachotaka kufanya, utatoka kwenye hisia na utapoteza nguvu kwa muda huo. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Mjomba wangu yuko wapi?
Mjomba wako alirudi kwenye kijiji cha Iliruma kule mlipokuaga mwanzo. Atakusindikiza Sinura, ila sio leo. Pumzike kwanza, sawa?
Sawa. Swali langu bado hujanijibu.
Swali gani?
Mimi ni nani?
Wewe ni Malkia, ni mtoto ambaye ulitokea Abe.
Mwanjiwa.
Unataka kumwambia nini? Kumbuka muda wake bado wa kuyajua haya ambayo nataka kumwambia. Kuwa makini.
Wewe ni nani na kwa nini umesimama njiani?
Kufahamu jina langu haiwezi kusaidia chochote.
Kwa hiyo shida yako ni nini hasa?
Nataka kujua kama unajitambua wewe ni nani.
Ndiyo, najitambua. Naitwa Lugodisha. Wengine hupenda kuniita Iyagamba. Pia ni mjomba wake Johari.
Unafahamu Johari alipo kwa sasa?
Samahani, naomba kuingilia mazungumzo. Mimi nafahamu Johari alipo. Aliondoka na Mwanjiwa baada ya kushambuliwa na Rahma na bibi yake.
Mwasiti, hilo sio jibu. Haya ni maelezo juu ya tukio lililotokea. Swali ni kwamba unafahamu alipo?
Unanifahamu jina langu? Makubwa. Sifahamu, ila najua tu aliondoka.
Lugodisha, hilo jina ulichukua kutoka kwa babu yako. Lakini wewe ni mbwa mwitu aliyejeruhiwa na kusahaulishwa alipotoka, ili uache asili yako na kupoteza tamaduni yako.
Unanishangaza mimi mbwa mwitu kivipi? Nabweka hayo matusi sasa.
Hii dunia ina mambo mengi sana yaliyojificha. Kuna baadhi ya watu mmebarikiwa kuwa na nguvu za ziada. Ili uweze kuzitumia ni lazima zifunguliwe kwanza. Unatakiwa kujua wewe na Johari ni watu muhimu sana kwenye kijiji cha Hiruruma.
Kwa hiyo mliona mnikimbie?
We mbea wewe. Umesikia mazungumzo tulikuwa tunazungumza hapa?
Nimesikia kila kitu. Kumbe Lugodisha una nguvu za mbwa mwitu.
Nakujua mapesa. Wewe nenda sasa kalupoke uone moto.
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Najua utachelewa kunielewa, na ukielewa utakuwa ushachelewa. Fanya kama hujasikia kitu. Tumemuwahi. Na Selina yuko wapi?
Selina yuko hivi, yuko wapi kweli?
Ameelekea mashineni. Selina yuko mashineni.
Sasa mimi geto.
Mwasiti, yaani hapo umenikuta nilikuwa nataka kutoka. Sema huyu kuku naye si unajua tena ndo kanichelewesha.
Mwenzangu, na mapya. Tena mapya. Na mapya yenyewe ni makubwa kuliko yaliyopo. Hebu ngoja nije kidogo.
Unaangalia nini?
Namwangalia Mapesa. Isiwe anatusikiliza, maana huyo naye kwa umbea hajambo.
Mapesa anapitwa kitu. Haya anayoeleza, anajua kila kitu. Kumbe Lugodisha haitwi Lugodisha, ana jina lake jingine. Anaitwa mbwa mwitu, tena mbwa mwitu aliojeruhiwa akasahaulishwa alipotoka. Yaani Lugodisha ndio mtu mwenye nguvu nyingi kuliko Johari.
He, makubwa.
Karibuni wageni.
Asante.
Asante.
Mjomba, tumemkuta.
Tu kwanza nafika, ila alikuwepo. Nahisi atakuwa ndani. Karibuni.
Karibuni.
Asante.
Heshima yako mtawala wetu.
Heshima yako mtawala wetu.
Asanteni. Karibuni.
Tuna jambo tunataka kukushirikisha na wewe.
Jambo gani hilo?
Wale wageni kutoka mjini tulifanya kama ulivyotuelekeza, lakini wakati tunaenda tulikutana na mambo mengi sana njiani, ikiwepo Johari kuona uwezo wake, ila kuna jambo kubwa sana linatushangaza.
Kubwa gani tena? Kwani wale wageni hawakwenda mjini?
Ndio, hawakwenda, waliishia kwa Mwanjiwa.
Kwa hiyo nini kinaendelea?
Kumbe na yule Lugodisha ni mtu mwenye nguvu kuliko Johari.
Wewe unayajua vipi yote hayo?
Tukiwa njiani tunakuja huku nikiwa na Lugodisha, alitokea mtoto asiye wa kawaida na kuyazungumza haya.
Hayo mambo sasa ni makubwa, mnaweza mkaondoka. Asante kwa taarifa.
Vipi Mapesa? Najua una jambo.
Lugodisha mjomba wake Johari ni mbwa mwitu, tena aliyejeruhiwa, ana nguvu kubwa kuliko Johari.
Haiwezekani. Sasa umbea umezidisha, unaanza na kuniongopea. Rahama,
Njoo mjukuu wangu.
Rahama, huyu kazidi umbea sasa, anaanza na kutuongopea. Hebu mshughulikie.
Laimu, Laimu, usiniue. Nazungumza ukweli kabisa.